Nimepita huko mashamba yenu yote, hamtumii mbolea, na matokeo yake mashamba yenu sio mazuri kabisa. Naombeni ndugu zangu wa Mtoa, hakikisheni tunatumia mbolea. Mkilima mahindi, mkilima alizeti, mkilima mpunga, mnacholima chochote lazima muweke nini? Hakuna katikati. Usipoweka mbolea utatumia nguvu nyingi mpaka Mola wako atakuita, hujawahi kuona faida ya kilimo. Kwa lazima tuweke nini? Mbolea. Afisa kilimo yuko wapi? Hapa uliandikisha watu wangapi?
Hapa 450.
Wamepata mbolea?
Hapana,
Kwa nini umeandikisha afu kaishia hapo? DC yuko wapi? DC, na nani afisa kilimo tushughulike naye? This is too much. Haiwezekani watu wazima tunakutana, tunapanga, hawa wanapeleka orodha, halafu mbolea haziji. Angalau watu 450 wangekuwa darasa la wengine. Kwa mwaka unaofuata wangefika hata 1000. Maana Kikungu pale tumeambiwa 500 hawajapata. Hapa 450 hawajapata. Kwa hiyo inawezekana vijiji vyote huku umeandikisha mbolea hazijaja. Na wewe unaona sawa tu. Haikusumbui? Au kwa sababu mashamba ni ya wale sio ya kwako. Umeandikisha watu wangapi kwa daftari la wakulima?
450 wameandikishwa kwenye daftari na ndio wenye namba za ruzuku ya mbolea.
Ndio wameandikisha kwa daftari. Na ambao ndio nataka mbolea.
Uhitaji huwa tunaandaa, tunawatumia message, tunawajulisha wenye uhitaji wa mbolea, basi tunawaandikisha.
Sasa unawahitaji, wamekwambia umeandikisha watu 450 na tulikubaliana mbolea ifike kila kata. Hii si kata Mtoa. Kwa nini usilete mbolea? Mmepata mbegu za alizeti? Eh? Mbona mjibu? Mbegu ya alizeti ipo. Mbegu ya alizeti ni ya ruzuku. Mfuko wa kilo 2 ni shilingi 10,000. Unayo unalipa, hunayo unapewa bure, utalipa baada ya mavuno. Naombeni afisa kilimo hakikisha watu hao wote wanataka mbegu, wagaieni mbegu. Lakini naomba mkurugenzi kwa DC, naombeni kesho mbolea zifike huko.
Sawa, tumepokea itafika.
Kwa kweli nadhani tusukumane kidogo. Kwa sababu unaweza kuwa unapiga kelele hata watumii mbolea kwa sababu haipo. Unaweza kuwalaumu hawa hawapendi kutumia mbolea, kumbe mbolea yenyewe hapa nini? Haipo. Sasa natumia mbolea kutoka wapi? Afisa kilimo, kazi yako wewe kubwa ni kuhakikisha hawa wanalima sawa sawa. Wanalima kufuata njia bora za kilimo, ndio kazi yako. Kazi yako sio kutembea na pikipiki tuliopewa. Kazi yako ni kuhakikisha unawatembelea hawa wakulima, unawapa ushauri wa kutumia mbegu, ushauri wa mbolea, unapima ardhi yao, afya yao ya udongo. Ndio kazi, ndio nini? Ndio kazi yako. Watoto wangapi hapa hawajaenda shule?
Watatu mkuu.
Watatu.
Naam.
Wazazi wao ni wakina nani?
Nilikuwa naongea na mtendaji anasema wazazi walishahama lakini wanaendelea kufuatiliwa ili wapatikane na watoto waweze kurejeshwa shuleni.
Wazazi wamehamia wapi?
Kunipa nani?
Wameachia nyumba, wameziacha?
Hebu nisaidie mtendaji apatikane namba yake. Ne?
Jamani wazee nisikilizeni. Swala la mtoto kwenda shule, shule ya awali, shule ya msingi na sekondari ni swala lazima. Sio mapenzi yako wewe mzazi. Umefanya kosa, ushatuzalia mtoto, umetuletea duniani, lazima tumsomeshe. Tumeelewana jamani? Na ndio maana rais ameleta fedha, elimu ni bure. Sawa? Kwa wazazi ambao hawatopeleka watoto wao shule, mtatusamehe, tunaenda kuwafunga. Na kwenye hili mtatusamehe, tuko serious. Tumeelewana? Kunataka wazazi watoto watatu wapatikane, watoto hao waende shule. Kwa hiyo niwaombeni sana, msiache kupeleka watoto shule.